Taarifa iliyotolewa na aliyekuwa afisa habari na mawasiliano na klabu ya Dar es Salaam Young Africans ni huyu ni Haji Sunday Manara. Yeye mara baada ya taarifa kutoka katika zile tuzo za CAF za mwaka huu mwaka 2023 ambazo zinaitwa CAF Awards za mwaka 2023 ambazo zinapangwa kufanyika huko nchini katika mji wa Marrakesh nchini Morocco 2023 ni Disemba 11, na klabu ya Young Africans yeye ama klabu hiyo imeweza kuingia katika tuzo za kuwania katika tuzo za klabu bora kwa Afrika kwa mwaka 2023 huku akiingia ama akionia tuzo hiyo Young Africans kikuwepo na timu 10, lakini pia timu hiyo pia imeweza kutoa kipa kuwania tuzo hiyo ya golikipa bora kwa upande wa wanaume kwa upande wa magolikipa bora wa Afrika katika zile tuzo za CAF Awards za mwaka 2023. Huu ni Djigui Diarra naye pia ameweza kuingia katika kuwania tuzo hizo. Lakini pia tuzo nyingine ni kwa mchezaji wa zamani huyu ni Fiston Kalala Mayele aliyekuwa Young Africans msimu uliopita, naye pia ameweza kuingia katika tuzo ama kuwania tuzo ya Best Player of the Africa na pia mchezaji bora Afrika kwa wachezaji wanaocheza ligi za ndani. Sasa mara baada ya taarifa hiyo kuweza kutoka, watu wengi wameweza kuipongeza klabu ya Young Africans, lakini kubwa zaidi ni Bugatti Haji Sunday Manara kupitia peji yake ya Instagram ameweza kuandika ujumbe mrefu, lakini pia akaweza kutupa dongo kwa watani wenzake ambao ni Simba Sports Club, na kupitia peji yake ya Instagram aliweza kuandika wengi mmeandika kuhusu tuzo za CAF za mwaka huu, lakini kuna eneo mmeogopa kusema au mmesahau au pengine hamjui. Akaendelea kwa kusema toka tupate uhuru Tanzania mwaka 1961 hakuna timu yoyote ya mpira iliyowahi kuwania au kuingia katika kinyang'anyiro cha kuwania tuzo za timu bora ya Afrika zaidi ya Yanga Sports Club. Haijapata pia kutokea kwa mchezaji aliyecheza timu ya Tanzania kama Mayele aliyekuwa Young Africans msimu uliopita kuwa nominated kuwania tuzo ya Best Player of Africa na pia mchezaji bora Afrika kwa wachezaji wanaocheza ligi za ndani. Lakini pia Haji Sunday Manara aliendelea kutiririka na kusema halikadhalika haijapita pia haijapata kutokea pia kwa kipa anayecheza ligi ya Tanzania kuwania tuzo ya kipa bora kwa kontinenti ya zaidi ya Djigui Diarra ambaye anaenda kushinda tuzo hiyo. Kiufupi Yanga Sports Club akaweza kuwataji imeheshimishwa nchi sasa ama imeheshimisha nchi sasa katika hili makolo mtulie hamo katika ubora walionao Yanga hii. Yanga imefanya mambo makubwa ambayo hamjawahi hata kuyasogelea. Tulipokuwa tukiwaambia robo robo zenu azilipi, ndio hii sasa mlikuwa mkijidai na wachambuzi wenu wa mpata mpatae kuhusu roho zenu. Haya kiko wapi na zimewafikisha wapi? Akaweka alama ya kuuliza. Halafu linatokea jitu limeshiba mafenesi na kande mbichi, eti linasema watani zao ni Raja Casablanca na Al Ahly. Sasa mmeona nani level za klabu ya Yanga au kwa kushiriki ile bonanza la naniliu? Akaweka alama ya kuuliza. Mngekuwa moja ya timu bora Afrika mngekuwa nominated katika hizo tuzo. Akasisitiza NBA mkinuna natuma kombe lenu la uongo mlomuonesha balozi wa Uingereza siku ya jana. Semeni su ni msanue mheshimiwa balozi, mmemuonesha kombe la ubingwa wakati nyie sio mabingwa, hadi mzungu mnamuongopea BATA WAHED. Lakini pia huu ni ujumbe ama ni neno ambalo ameweza kulitoa Haji Sunday Manara mara baada ya klabu ya Young Africans kuweza kuingia katika kuwania tuzo za CAF katika ile tuzo ama kinyang'anyiro cha katika ile kategori ya klabu bora za Afrika kwa mwaka 2023. Lakini pia klabu ya Young Africans imeweza kutoa golikipa mwingine Djigui Diarra raia kutoka Mali kuweza kuwania tuzo ya kipa bora wa Afrika kwa mwaka 2023. Lakini pia Fiston Kalala Mayele naye pia ameweza kuingia kuwania tuzo za Best Player of Africa, mchezaji bora wa kiume kwa Afrika. Lakini pia na anaenda kuwania tuzo ya mchezaji bora wa Afrika kwa wanaocheza katika ligi za ndani. Lakini pia Haji Sunday Manara ameweza kutupa dongo kubwa kwa watani wenzake Na kusema kwamba kifupi Yanga Sports Club imeheshimisha nchi sasa katika hili. Makolo mtulia hamo katika ubora walionao Yanga hii. Yanga imefanya mambo makubwa ambayo hamjawahi hata kuyasogelea. Lakini comment zilikuwa ni nyingi katika hii posti ya Haji Sunday Manara, wengi wakiweza kumkubali ama kuungana na Haji Sunday Manara kwa kile ambacho ameweza kusema, na watu walikomenti hapa, hiyo ni kweli brother, ndio maana nakubariki sana maana una kichwa kompyuta. Lakini kuna mwingine akasema kila muda nilikuwa napita kwenye page yako naona kimya, nikajisemea Bugatti anauma mbona hasemi chochote? Sasa nimeridhika, naendelea shughuli zangu. Asante sana Bugatti. Hii ni Haji Sunday Manara akiendeleza ya kutoa ufafanuzi hasa zaidi mara baada ya taarifa kutoka ya klabu ya Young Africans kuwepo katika kuwania tuzo za klabu bora barani Afrika kwa mwaka 2023, ambapo tuzo hizo zimeweza kuandaliwa na CAF na zinatarajiwa kufanyika Disemba 11 huko katika mji wa Marrakesh nchini Morocco, na vilabu ambavyo vimeingia kuwania tuzo hizo Club of the Year katika upande wa bara la Afrika ni Algeria, lakini kutoka Algeria ni klabu ya RS Belouizdad, lakini USM Alger kutoka Algeria, ASEC Mimosas kutoka Cote d'Ivoire, lakini pia Al Ahly FC kutoka Egypt, lakini kuna klabu nyingine hii ni Raja Casablanca kutoka nchini Morocco, lakini pia na Wydad Casablanca kutoka nchini Morocco, Mamelodi Sundowns Masandawana hao kutoka nchini South Africa, lakini pia wapo Marumo Gallants ambao pia wanatokea South Africa, lakini pia ipo timu ya Esperance Sportive de Tunis kutoka kule Tunisia pamoja na Young Africans kutoka Tanzania. Lakini pia katika ule upande wa magolikipa ambao wanawania tuzo bora ya Goalkeeper of the Year kwa mwaka 2023 Afrika, yupo Mohamed El Shenawy kutoka Egypt, yupo Yassine Bounou kutoka nchini Morocco na Andre Onana kutoka katika klabu ya Manchester United, lakini pia yupo Ronwen Williams kutoka South Africa, Edouard Mendy yeye yupo kule Chelsea, ni raia kutoka Senegal, lakini yupo Osman Benbot kutoka Algeria, Yusuf El Motie kutoka Morocco ambaye ni golikipa Wydad Casablanca, lakini pia Djigui Diarra kutoka Mali ambaye ni golikipa kutoka klabu ya Young Africans, lakini pia yuko Pape Matar Sarr kutoka Senegali na wa mwisho ni Landing Badji kutoka kule Senegali. Haya ni majina kwa upande wale magolikipa ambao wanawania tuzo bora kwa upande wa magolikipa bora wa Afrika. Yapi maoni yako mara baada ya hichi ambacho umeweza kusoma ama kukitoa Haji Sunday Manara? Tuelekee maoni yako chini ya video. This is Mash TV, the brand of East Africa, kule Instagram, Facebook, Twitter na kote huko tunapatikana kwa jina moja la Mashisho_TV. This is